Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na katika afya ya uzazi leo tunaenda kuangalia njia tano za kujikinga na PID ili isijirudie tena tena tena. PID ni kifupi cha neno pelvic inflammatory disease, kwa maana ya magonjwa yanayotokana na maambukizi ya bakteria katika via vyako vya uzazi. Sasa PID ni gonjwa ambalo linatokana na maambukizi ya bakteria, na bakteria hawa unawapata kwa njia nyingi. Lakini njia kuu ni mbili. Moja, njia ya ngono zembe, kwa maana ya kushiriki ngono bila ya kutumia kinga. Lakini njia ya pili ni kutokana na sababu zingine za kimazingira, za kimwili na za kiusafi pia. Sasa nilieleza kwa upana nini PID, dalili zake, lakini kwa wewe ambaye ulikosa basi nikugee faida. Ukiwa na PID utapata dalili zifuatazo. Kwanza, kutokwa na uchafu ukeni. Ukeni unatoka uchafu aidha mweupe au wa rangi, na unaweza ukawa na harufu mbaya au usiwe na harufu mbaya. Hiyo ni PID. Na uchafu huu unatoka tu wakati wowote, hauna muda maalum. Unaweza ukajikuta umeamka ukaangalia huko nguo yako ndani ikawa imeloa uchafu, ukaangalia una rangi fulani, aidha una harufu au hauna, hiyo ni PID. Lakini unapata maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu, hiyo ni PID. Unashiriki tendo la ndoa unapata maumivu makali kama kitu kinachoma, au unapata muunguzo au maumivu yoyote yale ambayo unayapata kabla baada ya kushiriki tendo la ndoa au wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hiyo ni PID. Hedhi inavurugika, hiyo ni dalili ya PID. Unatoa hedhi ambayo ina mabongebonge ya damu, hedhi ambayo inasumbua na kuleta maumivu makali ya tumbo, hiyo ni PID. Yapokuwa yapo matatizo mengine ambayo pia yana dalili ya namna hiyo. Kwa hiyo hizo ni dalili za PID. Na kuna mtu aliniuliza sasa, PID ni kwa wanawake pekee, kwani wanaume hawaugui PID? PID ni kwa mwanamke pekee, na ndio maana tunasema pelvic inflammatory disease. Sawa, wanaume hatuugui PID, ila badala yake wanaume tunaugua matatizo mengine kama gono na matatizo mengine ambayo yanasababishwa na maambukizi haya ya bakteria. Lakini wanaume pamoja hatuugui PID, lakini tunabeba bakteria wa PID. Hiyo ndio balaa lake. Yaani mwanamume yeye haugui PID, lakini anawabeba wale bakteria wa PID. Kwa hiyo tukishiriki tendo na wewe mama, tunakuambukiza PID, lakini sisi hatupati hizi dalili. Nafikiri nimeeleweka vizuri. Sasa nitajikingaje? Kwa hiyo ambaye tayari una hizi dalili, tayari una tatizo hili, umehangaika na tiba za hospitali bado tatizo linajirudia, tiba za asili nazo zipo. Utanitafuta WhatsApp kwa namba yangu hii na utaelekezwa zile njia ambazo zitakusaidia kuweza kuepukana na changamoto hizi za asili. Utatumia na utaratibu WhatsApp, kuna kulipia huduma, utalipia huduma then utajifunza vitu hivi. Lakini leo tunaangazia njia tu za kujikinga na tatizo hili. Utajikinga vipi ili mradi lisiweze kujirudia? Sababu PID huwa inasumbua sana. Unatibu leo, baada ya muda inajirudia. Natibu hii, baada ya muda kadhaa vitu vinarudi. Shida nini? Jikinge kwa njia zifuatazo. Kwanza, acha ngono zembe. Ngono salama ni njia nzuri ya kujikinga na PID. Kuwa na mpenzi mmoja. Yaani PID inapatikana kwa wanaume, inabebwa, inaletwa na wanaume. Ukishiriki na jamaa fulani anavibeba vile vimelea, wewe huku unajitibu, siku umepona unaenda unashiriki naye tena anakuletea. Ndio maana kuna watu hawaponi PID, inakuwa sugu kwa sababu anaroteti na wanaume wengi. Umempelekea Frenki, Frenki kavibeba vile vidudu, umerudi. Uliporudi kesho ukaenda kwa Ali, akavibeba vile vidudu. Sawa, leo ukajitibu ukaona sasa nimepona, hebu ngoja nirudi kwa Frank. Ukileta kule anakuletea tena vijidudu. Kwa hiyo hauwezi ukapona. Hauwezi ukapona kama unashiriki ngono zembe hivyo, hauwezi ukapona.
Sababu unaoshiriki nao ndio unawapelekea vile vidudu wanavishika, ukienda kushiriki naye tena anakurudishia vile vidudu. Kwa hiyo huwezi ukapona. Kuwa na mpenzi mmoja, fanya ngono ambayo ni salama, ambaye ni kwa kutumia kinga, unakuwa sawa. Lakini pili, pima wewe na mtu wako. Kapime wewe na mtu wako. Mwanamume ukiwa na maambukizi ya bakteria vipimo vinaonesha. Ukiwa na magonjwa ya zinaa vipimo vinaonesha. Kwa hiyo kosa ambalo wanafanya wanawake, yuko katika ndoa, anaenda yeye kupima, anaambiwa wewe una PID, sawa. Hehe, dawa ni zipi? Dawa tumia hizi hizi hizi, sawa. Narudi nyumbani, mama anatumia dawa, kumbe baba ndio anavibeba vile vimelea. Sasa hapo utapona vipi ndugu yangu? Hauwezi ukapona hata utumie dawa gani. Sababu unatumia dawa asubuhi, usiku unaviongeza vijidudu vingine, si unashiriki tendo? Kwa hiyo nenda na mume wako mpimeni, mtumie dawa. Mwanamume naye pia zipo dawa za antibacterial unatumia, vinakufa vile vijidudu, mnakuwa mnashiriki tendo bila kuambukizana matatizo. Pima ni njia ya kujikinga na PID. Lakini njia ya tatu, usifanye douching. Douching nitakuja kuelezea kwa upana sana, lakini kwa ufupi douching ni kitendo cha kusafisha uke wako kwa ndani. Lakini usafishaji huu ambao nauzungumzia hapa ni ule wa kujimwagia maji kwa nguvu huko ndani. Yaani kuna baadhi ya kina mama mabinti anaona ili afike huko ndani kabisa ya uke wake huwa anajimwagia maji. Aidha anakaa katika bomba ambalo lina presha ya maji, anakuwa anayamwaga sehemu hiyo ya siri, au anachukua maji mengi katika kopo anajimwagia kwa nguvu maeneo hayo, ili mradi ile sehemu ya ndani kabisa nayo ijisafisha. Hiyo tunaita douching. Sasa aina hiyo ya douching huwa inasababisha unapojimwagia kwa nguvu yale maji yakaingia huko ndani, maana yake unawahamisha hawa bakteria ambao walikuwa juu juu waingie ndani kabisa katika kizazi. Wakifika kule wanatengeneza koloni yao, wanatengeneza nyumba yao, wanaanza kushambulia. Kwa unaweza ukajikuta kila siku unatibu fungus haiponi kwa sababu unayoitibu ni ipo nje, lakini vile vijidudu vingine viko ndani kabisa umeviingiza kutokana na hiyo processing ya douching. Nitakuja kuelezea katika makala nyingine kwa upana, ili mradi uweze kuwa sawa katika maeneo hayo. Kwa hiyo usifanye douching, hiyo njia sio salama. Itakuongezea uweze kupata changamoto hiyo. Kujiweka katika bomba lenye pressure kali alafu ukawa unalipushi maji hayo yaingie huko ndani kabisa, hiyo ni douching na unasababisha hivyo vijidudu viende kusambaa. Lakini sababu ya nne, I mean njia ya nne, usafi binafsi. Kwenye usafi binafsi tunakumbushana wote ni wasafi, lakini kuna vitu huwa tunajisahau. Unyevu, unapotunza unyevu katika hayo maeneo, bakteria huwa wanazaliana kwa wingi tu, hata kama haujashiriki tendo. Ana wengine anasema mimi sasa bikira lakini nina PID nimeipata wapi? Una bikira ndio, ni PID umeipata kutokana na unyevu. Unapomaliza kukojoa pale unaacha mazingira ya unyevu, bakteria wanazaliana. Joto kali ni sababu ya bakteria kuzaliana, na hizi ndio tunaziita zile sababu za kimazingira. Lakini njia ya tano ambayo unaweza ukajikinga ni kutotumia hovyo madawa haya ya kuzuia mimba, kupanga uzazi kiholela, usitumie, kwa sababu homoni za mwili, haya madawa huwa yanavuruga homoni za mwili, na homoni za mwili zinapovurugika, basi ni rahisi sana uke wako kuweza kushambuliwa na bakteria. Iko hivyo kisayansi na kiafya pia. Lakini kutoa mimba, kuharibu mimba kimakusudi, ndugu yangu, utatibu fungus, utatibu PID hadi utachoka. Unaweza ukasema umelogwa, lakini hakuna aliyekuloga. Ukitoa mimba, ule uchafu ambao unabakia kule ndani unatengeneza nyumba nzuri kabisa kwa ajili ya bakteria kuweza kuzaliana. Bakteria hao wakizaliana, ndugu yangu, utatumia madawa hadi utachoka. Na ndio maana mtu mwingine anakuja, mimi nimetumia dawa sana PID haiponi. Mwambie unatakiwa uchanganye PID, sio ya kuitibu na tiba za hospitali peke yake, tusidanganyane hapo. Lazima umix.
Na sio za asili peke yake wala sio za hospitali peke yake. Lazima uchanganye za asili na za hospitali ziende pamoja. Hapo PID itapona. Nje ya hapo utakuwa ni shuhuda tu kwa kwamba kwa nini siponi PID. Kwa hiyo hizi ni njia za kujikinga, na nimezileta njia hizi kwa sababu PID ikishakushambulia muda mrefu inaweza ikapelekea ukawa mgumba, kwa maana usizae. Kwa nini? Kwa sababu PID inaposhambulia inapelekea mirija ya uzazi kuziba. Mirija ya uzazi ikiziba inaweza ikapelekea pia na uvimbe katika kizazi. Hayo matatizo mawili tu yanatosha kukufanya wewe usizae maisha yako yote. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kirahisi, tusikichukulie kichepege kiurahisi mno. Kwa hiyo unapoona una dalili hizi, changamoto hizi, hangaikia haraka kujipona, aikamini kujitibu hospitali na za asili ili mradi uweze kuwa sawa, lakini tumia njia hizi za kujikinga ili mradi uweze kupona tatizo hilo. Asante sana kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.